Wako wengi katika watu wanaodhania kuwa saada ipo katika mtu kuwa na mali nyingi. Wako hao. Kwa akaona kuwa mtu akiwa na mali nyingi huyu hana dhiki. Lakini tukitizama tuwakuta kuna watu wana mali nyingi na wasema haswa kuwa mimi sina raha, sina utulivu wa moyo. Kwa ikiwa fikra yako ni kuwa saada yapatikana na furaha ya moyo yapatikana kwa kuwa na mali nyingi, futa hiyo. Sababu tushawaona ambao wana mali nyingi na hawana raha. Utamuona akiona kuwa saada iko katika mali nyingi, basi atafuta kila njia yeye ya kupata mali, akiona pale ndio atakapata saada. Ndio kamuona mtu enda mbio sana, pengine atumie mpaka njia za haramu katika kukusanya mali, akitarajia kuwa atapata utulivu. Usiku na mchana enda mbio. Mwingine aona saada yake ataipata kwa yeye kufika ngazi za juu za kisomo, haswa kisomo cha kidunia. Kamwona amesoma chuo kikuu, amemaliza, amekwenda masters, PhD, akitarajia kuwa nikifika mwisho wa kisomo changu mimi nitapata utulivu, sababu nitapata kazi nzuri, wadhifa mzuri ulio na cheo cha juu kabisa. Na wapo wengine hudhania kuwa saada ipo katika au ipo kwa wanawake. Ukaona kuwa aona kuwa akioa mke mzuri ama akioa wake wengi, bali na wengine wenda kwenye haramu aswa, akidhania kule ndo atapata nini, utulivu na saada. Lakini hisabu zikawa sivyo hivyo alivyotarajia. Ukamwona mtu ajitia dhiki juu ya dhiki. Wengine ona katika kujenga majumba mazuri, kajenga nyumba nzuri akitarajia ndiyo saada, na nyinginezo katika shahawati nyingi za kilimwengu. Allah asema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'u al hayati ad-dunya.